Unaangalia Tuos TV. Karibu.
Kufuatia tamko la kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa kukanusha kauli yake iliyonukuliwa vibaya kuhusu uvaaji wa nguo zisizoridhisha kimaadili, bado taasisi za umma na binafsi zinaendelea na taratibu zilizojiwekea. Maadili ya bara la Afrika ni kuvaa mavazi ambayo hayataleta ukakasi kwenye jamii. Hapa utawasikia baadhi ya wanafunzi wakizungumzia utaratibu wa mavazi kwenye chuo cha diplomasia jijini Dar es Salaam.
Mavazi yanayoruhusiwa katika chuo cha diplomasia ni mavazi yale ambayo yanafaa yaliyoelekezwa kwenye taratibu zote la vyuo vya serikali, kwa maana hata ofisi za serikali pia. Kwa maana kama ni mvulana unaruhusiwa kuvaa mashati ambayo hayana picha picha za ajabu, mashati ambayo ni casual. Unaruhusiwa kuvaa suruali za vitambaa ambazo ni nzuri, umenyoosha, umechomekea, au hata kama hujachomekea umechomolea, lakini ni shati ambazo ziko vizuri.
Majina naitwa Diana Mashiku, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia, nasoma bachelor. Hapa chuo tumelimitiwa kwenye upande wa mavazi ambapo tunaona sisi ni sawa. Kama mwanadiplomasia unatakiwa uwe mtanashati, uwe unavaa vizuri, sio unavaa nguo ambazo hazieleweki. Uwe unavaa shati umechomekea, muda wote unaonekana smart. Ukiangalia zamani vyuo vingine vilikuwa vinavaa nguo ambazo unakuta ni fupi, lakini kwa sasa wote tabia vyuo vingi wameweka dress code ambao unakuta mtu haruhusiwi kuvaa nguo fupi au nguo ambayo haieleweki kama vile anaenda disco. Kwa hiyo anatakiwa avae vizuri ili hata yani kwa ajili ya kumwandaa pindi anapokuwa ameajiriwa, kwa sababu mama ofisini unatakiwa umevaa vizuri, umependeza, shati lako iko vizuri, sio unavaa kihuni, unatakiwa uwe unaonekana vizuri.
Kwa diplomasia, mavazi ambayo tunaruhusiwa ni mavazi ambayo ya diplomats, yani kutokana na status ya chuo chetu tunatakiwa tuvae nguo ambazo hazionyeshi maumbile kwa wanawake, meaning kwamba kama unavaa sketi isibane na iwe imevuka magoti, na kama unavaa suruali pia isibane, iwe kama ya kwangu mnavyoiona ya. Na usivae nguo ambazo zinaonyesha za kukata mikono. Na kwa wanaume pia unatakiwa wavae suruali lakini sio modo, suruali za kawaida na mashati au makoti, lakini pia yasiwe yenye rangi rangi nyingi labda za midoli midoli and stuff.